So a higher altar has power to make someone rich. So when you come from a poor background and you attend a higher altar, please don't just go before because people are going. Do me this favor. Come with the prayer request. Hata kama uko na magari mawili, kwani hautaki magari mengine matano? Hata kama uko na nyumba moja, hautaki nyumba zingine za kukodisha? Unajua saa zingine huwa naangalia watu wakisema wao ni matajiri. Unaangalia mtu ako na estate mbili kwa inchi ngapi na magari manne na ameketi kwa nyumba ati yeye ni tajiri. Mungu akikupa utajiri, utaajiri thousands and thousands of people all over the world. And you will know that God has a capacity to make you rich. So, ikiwa unaenda kwa higher altar, usiende kwa higher altar for fellowship. Go to the higher altar and God will answer your prayers. Tell God whatever you want. Please tell God whatever you want from that higher altar. So number one, the higher altar has a capacity to make you rich. Number two, blessings. The higher altar has a capacity to bless you. When you go to a higher altar, you don't need to be righteous. A higher altar can bless you even if you are a sinner. Even if you are a thief. God listens to his servant operating on a higher altar, not to those people who have come. He says, I give you power and authority. Whatever you unlock here is unlocked in heaven. Whatever you lock here is locked in heaven. So Elisha tells the Shunammite woman, Mama, mwaka ujao, kwanza anamuuliza, umetuhudumia, tukufanyie nini? A higher altar has a capacity to bless. Elisha anamwambia mama ambaye ni tasa mpaka amezeeka na bwanake pia amekuwa mzee. Anamwambia mama, mwakani wakati kama huu utabeba mtoto. Hiyo ndio ile authority unaonanga huwa anaambia nao watu, niletee wajukuu. We don't pray about that. Niletee wajukuu. I bless you. Niletee alama A. Be healed. That is a higher authority because come. Ikiwa huyu ndugu hazai, we need to pray. Si ndio? Lakini sasa unasema nenda uniletee wajukuu. What is that? Mtu ambaye hajajua the operations of the higher altar atasema si pastor angemuombea. Hajui vile huyo mtu amekaa miaka mingi sana. But higher altars operates uniquely. Ako na uwezo wa kusema the moment he says the word. Unajua kusoma Biblia? Fungua ile Biblia. That word carries life in it. John chapter number 6 verse number 63. The spirit gives life, the flesh counts for nothing. The second statement, the words I have spoken to you, they are full of the spirit and life. So when the word is full of life, it is alive. Unasema pap na inatendeka. Huyu mama sasa, weka kule huyu. Huyu mama anaambiwa mwakani wakati kama huu utabeba mtoto. Yeye anasema usinidanganye, kwa sababu kwao hakuna kitu kama hicho. You cannot just say a word and it happens. No, haifanyiki hivyo. Lakini wale walio na higher altar, they say words and they happen. Ukienda kwenye madhabahu ambayo inaitwa higher altar, Go with a prayer request. Angalau uone faida ya hayo madhabahu. Usiende kwa sababu uko na pesa. Keep your money to yourself and go to another altar and show off. Kama uko na pesa na ungetamani watu wajue, we nenda kwa madhabahu nyingine uonyeshe watu uko na pesa. Lakini higher altar has more power to make you real rich. Higher altar has power to bless you, to make you rich, to make you have children. The Bible says this. Now, number 3, higher altar has power to give life. I said we can have a fellowship. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu. That's a fellowship. Bwana wa mabwana, mnaomba, mkimaliza maombi, mtu anafungua Biblia, anafundisha, akimaliza, mnaomba, mnaenda nyumbani, ama anasema sasa nataka nihubiri, anahubiri, akimaliza, anakuombea and nothing happens, mnaenda nyumbani. That's a fellowship. Higher altars do not really have fellowships. Higher altars operates. They don't really have fellowships. No. Ushirika haina. A servant of God with a higher altar lives alone. He does not require anybody's support. Higher altars are alone. Those altars are not equal to other altars. Higher altars are alone and they operate uniquely. That is why Elisha received the grace of Elijah. He went back to the mountain. No fellowship, no services. He operates. The country needs something. He does it. Somebody comes with a demand. He does it. Somebody comes with a request. He does it. But there were synagogues. There were other altars. Jesus operated on a higher altar. So he came out of the synagogue. Jeremiah operated on a higher altar. He went out of the temple. John operated on a higher altar. He went to the river. Higher altars are alone. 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 Higher altars do not seek people. Higher altars do not look for members. Members look for them. Mchungaji ambaye ako na higher altar hawezi akasema njoo. Njoo. Sasa sina mchezaji wa keyboard, naomba uwe mchezaji hapa. Hakuna saa ako na hiyo, ni wewe ndio utamwambia mimi ni mchezaji wa keyboard. Si unaona hata saa hii inatumika na hakuna keyboard. Umesikia uwepo umepungua sababu wa mchezi.
Kwa zaidi juu.
But there is an altar that cannot operate without music. Ibada bila music, how comes? There is no flow. So a higher altar is not assisted in any way. Never. Higher altars are alone and they don't seek members. Members seek them.
They say, "I want to be a member of this ministry. I want to be a minister in this ministry. I want to be a co-pastor. Pastor, please allow me to minister." Na ukimfukuza haendi. Altars are not equal in power. So higher altars, they have power to give life.